Sawa? So kama sijui unatoa yako wapi ati Yesu hakubatizwa, wakati kwa hizo andiko mbili na kuna hadi ya tatu Yesu alibatizwa.
Evans, umetoa 3:13 mpaka 16 ikaenda 17, sawa?
All right. Correct. Yes, sir.
Ambaye inathibitisha Yesu kafanyeje?
Kabatizwa.
Ukaona haijatosha, ukatoa 1:9 mpaka 11, sawa?
Correct.
Ambalo inathibitisha kwamba Yesu kafanyeje?
Alibatizwa.
Kabatizwa. Unaelewa vizuri Kiswahili?
Yes.
Aha. Sasa mimi sina ujuzi na Kiswahili, wacha nikupe mwalimu aliye na ujuzi na
Swahili. Sawa.
mimi najua tu Kizungu.
Sawa. Najua unaogopa ukweli, so that's your plan.
Mwalimu. Haya.
Na huyo mwalimu akikuja pia aongee ukweli. Sitaki hapo uongo, sipendi.
Brother, basi malalamishi yapeleke pale polisi. Hapa ni maandiko ndugu yangu.
Just the power belongs to the people.
Evans, kesho naweza kuja mapema?
Usikuwe serious. Ndakuja.
Kesho naweza kuja mapema? Na uende ufanye research ya kutosha. Sawa eh?
Research niko nayo.
Haya, sasa sikiliza. Mwalimu aliyebobea katika Kiswahili amesoma mpaka university,
Yes.
wakafika mahali wamemwandikia no class ahead, no education ahead.
Okay.
Sawa eh? Ndio huyu hapa.
All right.
Aya. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ndugu yangu ametoa maandiko mengi akithibitisha kwamba Yesu amebatizwa, lakini mimi sina tatizo nalo hilo. Abatizwe asibatizwe, shauri yake. Sisi hatuna shida na maneno kama hayo, isipokuwa tu tukitumia akili tutaona Yesu hakuna haja ya kubatizwa. Wakorinto wa kwanza 15:34, hebu soma tumuonyeshe kwamba hamna haja. It was not necessary to baptize Jesus, it was not necessary at all. Soma hiyo Wakorinto wa kwanza 15:34. Evans nimfundishe kitu ambaye kanisani hakufundishwa. Isipokuwa tu mafunzo hayo atayapata msikitini. Soma hiyo.
Nasema mwalimu, mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Kitabu gani unasoma?
Wakorintho wa kwanza 15.
Ngapi ngapi? 15 ngapi?
Kwanza ya kwanza 15.
Ngapi?
Wakorintho wa kwanza.
15 ngapi?
Samahani mwalimu.
15:34.
15:34. Inasema mwalimu, tumieni akili kama ipasavyo.
Inasemaje? Rudia tena.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Mpe.
Anayo.
Tunaambiwa tutumie nini my friend?
Brain.
Kama ipasavyo, sawa?
Inafaa. You included.
Me included, pia wewe, sawa eh?
Yes.
Ukiambiwa tumia akili si matusi.
Yes, ndio nasema.
Sawa eh?
Yes.
Haya, Yesu amebatizwa, sawa? Sasa mimi sikatai, lakini nina evidence kwamba there is no need for Jesus to be baptized.
All right.
Reason, sikiliza sijamaliza, usikuwe mwepesi wa kuzungumza.
All right.
Reason ni Mark 1:4. Soma, mpe asome usikize. Mark 1:4.
Kitabu cha Marko 1:4.
Marko 1:4. Ehe.
Inasema kitabu cha Marko 1:4 mwalimu.
Naam.
Inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
Ehe. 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 Mpe.
Yanayo.
Mimi na wewe tunajua fika kwamba Yesu hana dhambi, si ni kweli?
Yes. All right.
Yohana ametokezea kule nyikani akibatiza ubatizo wa toba liletalo nini?
Zitoale dhambi ama.
Ongea kwa mpe arudie tena. Hausikizi andiko, you are busy with your own phone. Hapa tunakufundisha kitu kanisani upati, kuwa makini uelewe.
Inasema
Soma andiko.
mwalimu, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
Ehe. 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 Mpe.
Anayo.
Tunajua wazi Yesu hana dhambi.
Correct.
Yohana alikuwa anabatiza nyikani ubatizo wa toba liletalo nini?
Tolewa dhambi.
Liletalo Ondoleo wa dhambi.
Leo. Yes.
Ili ubatizwe kwanza unafaa kuwa na nini?
Z.
Angalia, rudia tena, mpe.
Check.
Zi na nini? Rudia.
Tulia.
Haya, patia, patia, patia maiki. Patia maiki. Unakataa Evans nini? Unaambiwa ubatizo kazi yake ni iondoe dhambi. Huna dhambi hubatizwi. Sasa huyu mtu anakataa nini? Unashindana nini Evans? Z inatoka wapi na ni verse? Unakataa your own Bible. That's not our problem, ni it's your own problem. Sijaandika mimi Biblia. Kwani ukatae Biblia? 1:4 Marko. Ukilazimisha Yesu amebatizwa, tupe dhambi ya Yesu ili hiyo dhambi iondoke kwa njia ya ubatizo. Ama sio hivyo? Soma andiko.
Nasema mwalimu, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi.
Ehe. Nyikani. Ehe. Lile tano lini? Swali, Yesu alikuwa anabatizwa aondolewe dhambi gani? Jibu, hakuwa na dhambi.
Hakuwa na dhambi. Yes.
Kwa hivyo kama hana dhambi hakufanywaje?
Kulingana na Yesu alisema ni lazima abatizwe
Wapi alisema ni lazima abatizwe?
ndio maandiko yatimie.
Leta hiyo andiko, Yesu anasema ni lazima abatizwe.
Haya, soma hiyo ya kwanza ilikuwa Matthew.
Andiko inasema alibatizwa, sina shida. Nasema hivi, I don't have a problem with Jesus being baptized.
Yes, inaende. Yes.
Nasema hivi, mimi nilianza, Evans, wachana simu nisikize. You are not keen kunilisten, eh?
I'm listening.
Nilisema hivi, Jesus kuwa baptized sina problem, but it was not necessary for Jesus to be baptized.
Okay.
One, ili iwe necessary ubatizwe wewe, ni kwanza uwe na dhambi, ubatizwe, upate ondoleo la nini?
Huh? Yes. Dhambi.
Kwa sababu uko na nini?
Dhambi.
Ndio ukafanywaje?
Batizo.
Ndio dhambi ifanyaje?
Go.
Iondoke. Yesu ni clean, mweupe kama pamba, tena ni mtume, tena ni nabii.
Okay.
Tukauliza swali, ili huyu mtu abatizwe na maandiko iseme alibatizwa, aliondolewa dhambi gani?
Now, soma Matthew 3:13.
Soma, sina shida. Batizeni Yesu, lakini mtuambie ni dhambi gani alitenda. Shida iko wapi? We don't have a problem. Batiza Yesu usiku na mchana, lakini mtuambie ni dhambi gani alitenda, ndio ubatizo utumie.
Nasema Mathayo 3:13.
Msomee.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ehe. Naam. Ehe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu?
Ehe. Naam. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Naam. Naam. Endelea.
Basi akamkubali.
Mpe, mpe, mpe.
Yesu akajibu. Yohana hakuwa anataka kumbatiza, correct?
Ehe. Yesu akajibu akasemaje?
Yesu akajibu akasemaje?
Akasemaje?
Akasema inabidi ambatize ili atimize haki zote.
Wewe hakusemi mbidi ambatize.
Haya, rudia.
Mpe, rudia. Rudia andiko, hakusema ambatize.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia
Ehe. Ehe. Yohana alitaka kumzuia,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
hakusema sikubatizi. Yohana, wewe usiseme tulie, nisikize kidogo. I have to explain what is written, usiongeze maneno yako. Yohana, Yesu alikuja. Yohana akasema mimi sihitaji kukubatiza, mimi ndo nahitaji wewe unibatize. Unaona vizuri argument ya Yohana si hata anakataa kubatiza Yesu. Argument ya Yohana ni kuwa Yesu ndo anafaa kubatiza Yohana, vice versa. Na ubatizo wa Yesu, subiri, ubatizo wa Yesu sio wa maji. Ubatizo wa Yesu ni Roho Mtakatifu na moto. Ubatizo wa Yesu. Umesoma ngapi? 10 na ngapi?
3:13.
Soma 11. Ameruka kwa nini?
11 nasema mwalimu.
What are you running from? Soma hiyo 11.
3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali huyu Yesu atakayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi Yohana.
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Endelea.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yeye Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
na kwa moto.
Mpe. Hii ni argument ya Yohana, eh?
Yes.
Anasema kuna mtu atakuja nyuma yangu, automatically ni Yesu, ana nguvu kuliko mimi Yohana.
Correct. Correct. Correct.
Yule hatabatiza kwa maji, bali atabatiza kwa Roho. Na swali sasa
Moto. Endelea kusoma, hata kupoteza mada.
itasomwa, sina shida. Swali yangu ni hii sasa, nisikize, ili haya maandiko yawe ni ya kweli, ili yawe ni ya nini kweli, wapi andiko hata moja Yesu aliwahi kubatiza kwa roho na maji, ndiyo hii story yote i make sense.
All right, all right. Kweli.
Kama hii sio uongo, maneno yaliyoandikwa na watu wasiojielewa.
Yes.
Wapi andiko in any scripture, in any verse, Yesu aliwahi kubatiza mtu kwa roho na nini?
Okay. Yes. Na moto.
Ikikosekana, maana yake hata argument ya Yohana ni uongo, na huyu Yesu sio yule original, huyu ni mwingine fake ambaye hana ubatizo wa roho na nini.
Moto.
Nipe one verse Yesu alibatizwa kwa roho na moto.
Sasa, first of all, tunataka to confirm whether tunataka to confirm.
Umesikia swali yangu? Umesikia swali yangu?
Aziz, wewe, acha no.
Have you heard of my question?
No, let me tell you, my guy.
Are you getting my question?
Your problem is that you jump. We were discussing, no, first of all, now chill.
Sawa. Sawa.
We were discussing why was it necessary for Jesus to be baptized?
Umesikia swali yangu?
You asked me the question.
Sawa.
I gave out the scripture.
Sawa.
You are now jumping to the next question.
Umesikia swali yangu? Sawa.
Bro, let's bring it step by step.
Question yangu imetoka kwa verse. Msubiri.
Now,
Question yangu, angalia, ngoja kidogo. Evans. Swali yako ilitoka, nisikize Evans.
bro, that's your problem, man.
Your question is coming from verse 13. Nisikize.
Your question.
Your question, not mine.
No, I haven't asked the question.
Nasema hivi, Evans, nisikize kidogo. Umesoma Mathayo 3:13.
Yes.
Mathayo 3:13 tumepata argument ya John ya kumwambia Yesu, mimi sihitaji kukubatiza wewe, bali wewe ndio una nguvu kuliko mimi unibatize. Si ni kweli?
Yes.
Nikarudi 11 kuangalia huu ubatizo wa Yohana anayoongelea ya Yesu ni gani?
Yes. Yes.
Tukaona kwamba Yesu ubatizo wake kama angebatiza Yohana na kama angebatiza watu wengine, ubatizo wake ni ya roho na nini?
Yes. Moto.
Roho na nini?
Moto.
Ili hii story i-add up na isionekane ni story ya created stories, vitu vilivyoandikwa andikwa ambavyo havina meaning.
Yes. Okay.
Maneno ya Mungu lazima itimie, si ni kweli?
Correct.
Wapi ilitimia? Yesu alikuja akabatiza watu kwa roho na nini? Roho na nini?
Na moto.
Ikipatikana, maana yake argument ya Yohana ni kweli na maandiko hayo ni ya nani? Ni ya Mungu. Ili haya maandiko isiwe ni stori za watu.
Yes.
Wapi Yesu in a single day aliwahi batiza watu kwa roho na nini?
Yes. Na moto.
Leta unifanye Mkristo sahihi.
Now, so first of all, that is your second question.
First of all ni wewe, leta andiko. My first, that's my question.
No. Yeah, your second. You've asked two questions. The first question was, was it necessary for Jesus to be baptized?
It was not necessary.
That's why I want to answer that you're saying it is not necessary. Then we are going to the second question, correct?
Haya, second question jibu.
Now, no, tunaanza na first. You can't jump.
First nimekwambia, ngoja. Argument yangu hukuelewa.
No, your argument is you're vague, my friend.
Nilisema ngoja.
It means you are a liar.
Nisikize Evans, ngoja usiruke kusema ni liar, hata mimi naweza sema ni liar.
You just want... Yeah, it's okay.
Nasema hivi, usijump kwa kukataa swali yangu.
No, sikatai.
Nilisema ngoja, nilitoa argument.
Huyu ni wa bado.
Nikasema Yesu kubatizwa sio necessary.
Okay.
Nikatoa reason. Mimi sijasema sio necessary kwa maneno makavu.
Yes.
Nilitoa reason ya kwamba ili mtu abatizwe, ubatizo ni ondoleo la nini?
Yes.
La nini?
Na dhambi.
La dhambi. Kwa kuwa Yesu hana dhambi, mimi nikasema si necessary yeye kufanywaje?
Yes. Ubatizo.
Ili iwe necessary Yesu kubatizwa, lazima unipe dhambi aliyofanyaje?
Nilifanya.
Unayo.
Sasa ndio nakwambia.
Sasa sio usiniambie toa andiko.
Sasa sikia. Ni mimi nijibu wa maandiko.
Toa. Jibu na andiko.
Sasa now, so first we are dealing, first of all, whether it was necessary.
Umeelewa swali yangu Evans?
Bro, umeuliza swali ngapi?
Are you getting my question?
How many questions have you asked?
Two questions.
What is the first one?
Question number one ni gani?
Was it necessary for Jesus to be baptized?
Because baptism ni ondoleo la nini?
Ya dhambi.
Wapi Yesu alitenda nini?
Sasa ndio sina kujibu bro.
Jibu.
Lazima afanye dhambi. Now,
Lazima ni must. Nasema hivi.
soma Matthew 3 bro.
Evans. Evans, hatuendi hivyo. Rudia Mark.
Si wewe ndio unakataa uongo.
Mark 1:4, mpe arudie, mpe arudie.
For God's sake.
Mark 1:4.
Unakataa ukweli.
Sikatai.
What's wrong with you, man?
Nasema hivi, Mark, nini Evans. Evans, my question is coming from a verse.
Bro. How many verses, how many questions?
2.
Now we need to deal with the question one by one. You cannot tell me to answer the second, yet you haven't confirmed the first.
Question 1, nimesoma andiko. Question 1 sasa, sikiza, question 1, base yake, base.
That is like you are... Yes.
The foundation of my question comes from what?
Yes.
Mark 1:4.
Uh-huh.
Mark 1:4 inasema Yohana alikuwa anabatiza nyikani, alikuwa anabatiza nyikani, ubatizo wa toba liletalo nini?
Correct. Yes. Correct. Uh-huh.
Ondoleo.
Leo la dhambi.
Ili hii andiko iwe ni ya kweli, yeyote anayebatizwa anaondolewa nini?
Dhambi.
Wapi Yesu alitenda dhambi? Ndio afanywaje?
Ya batizo.
Nipe hiyo dhambi ya Yesu.
That's why nimekuambia Yesu hakuwa na dhambi.
Sio wai, nipe andiko.
Hakuna andiko ati Yesu alikuwa na dhambi.
Oh, kama hana dhambi Ngoja.
Chill. But it was necessary for him to be baptized. And that's why I'm telling you, read Matthew 13 to 17.
Sasa
You don't need to be so...
sawa, 13 17.
Mbona unaficha ukweli? Umekuwa Ruto nini?
Sawa, 13 17 soma.
What's wrong? Yes, soma. Then we know what was the necessary.
Sawa, soma. Haya, sawa, fanya hivi. Evans, mpatie huyo, mpe huyo, mpe huyo.
What's wrong?
Evans, ni kama umejibu swali yangu ukasema kama ondoleo la dhambi ndiyo ubatizo, basi Jesus, it was not necessary for him to be baptized. But you have another reason ya kwamba ilikuwa imeandikwa Yesu abatizwe. Okay, hiyo ya kusema iliandikwa Yesu abatizwe nilikuwa natafuta, sijaiona, tutakuja hiyo. Swali hii sasa na replace this question with another question. I'm replacing my former question with another question. Na hiyo tafadhali ujibu straight, usiende ukazunguka behind the bush. Na my question will be very clear as a daylight. 21 kitabu cha Luka. I'm replacing the first question sasa.
Inasema 21.
Haya, gaalada kursi hala siiyo insha Allah. Gaalada kursi aga kaca insha Allah. Pelekeni saddex kursi, afar kursi hala geeyo. Banaankay wada dhooban yihiin, ha wada fadhiistaan. Mtu yeyote mwenye swali kiti ndio hiyo. Any person with any question, the chair is available. Mtu yeyote mwenye swali akae. Haya, sikiliza swali yangu. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, Luka 21, ikawa siku
Ehe. Naam. Sikiza Evans. Listen carefully. Haya.
moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema,
Huyu ni Yesu alikuwa anafundisha hekaluni na kuhubiri habari njema.
wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla,
Wazee na wakuu wa makuhani wakamtokezea Yesu
wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
wakamwambia hivi, wakisemaje? Tuambie wewe Yesu. Sikiza vizuri, Yesu anaulizwa unatenda haya ya mahubiri kwa mamlaka gani? Endelea.
Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Tena nani aliyekupa mamlaka hii ya kuhubiri Injili? Yesu anaulizwa na wakuu wa makuhani na wazee. Alipoulizwa hiyo swali, sikiliza alisemaje?
Yesu akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja.
Ehe, nami mpe. Yesu anasema nami nitawauliza nyinyi neno ngapi?
Moja.
Yesu manake ako na question, sawa?
Correct.
This question is not mine, but ya nani?
Hiyo time huyo mzee.
Ya Yesu, sio yule mzee Yesu, sio mzee.
Yes. Oh, nadhani unasema to whom it was directed.
Jesus ndo anauliza nini?
The question.
Sasa kwa hivyo ukijibu unajibu nani?
Yes.
Mpe, sikize Yesu swali yake. Sisi hata hatuna shida, Yesu mwenyewe anakuuliza swali.
Nami nitawauliza ninyi neno moja.
Yesu anasema all you guys, I'm asking you one question. Ehe.
Niambieni,
Na mnijibu hiyo swali yangu.
ubatizo wa Yohana,
Ubatizo wa Yohana, je,
je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
umetoka mbinguni au kwa wanadamu? Mpe. Umesikia swali ya Bwana Yesu?
Yes.
Ameulizaje?
Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa?
In short, anakuuliza ubatizo wa Yohana umetoka wapi?
Yes.
Mbinguni au kwa wanadamu?
Yes.
Hayo wewe unajibu aje? Nijibu sasa, ubatizo wa Yohana umetoka wapi?
Soma John, si John, soma inatoka kwa Mungu basi.
Nasema hivi, nisikize swali yangu. Haya, andiko iseme ubatizo wa Yohana umetoka wapi?
Soma Isaya.
Iseme ubatizo wa Yohana umetoka wapi?
First of all, so chill, no, chill, chill, chill.
Ah, Evans, usizunguke behind the bush. Nasema hivi, merry go round sitaki.
Na wewe uko na merry go round because umeuliza swali yenye Yesu ameuliza.
Nimeuliza nini? Ngoja, nimeuliza nini? Ubatizo ambaye ni gani?
Sasa it was a question directed to those Pharisees, okay?
Those Pharisees, sawa.
And that question was aliuliza ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu au kwa binadamu?
Ubatizo umetoka. Sawa. In short ni hivi, nisikize basi, nisikize.
I have answered you. All right.
Ubatizo wa Yohana umetoka wapi?
Yes.
Wewe ukajibu umesemaje?
Kwa Mungu.
Unipe one.
Verse.
Inasema ubatizo umetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Nakuwa Mkristo saa hii, leta.
Sasa soma Luke 1 5 no, soma Luke 1 7 to 15.
Saa 12. Mpe. Soma hata 18. Iseme ubatizo umetoka kwa Mungu na kuwa Mkristo saa hii. Mpatieni Moses kiti. Mpatieni Moses kiti. Yesu mwenyewe hii ubatizo ako na shaka nayo. The first person who doubt Baptism is Jesus. Jesus doubted masala ya ubatizo, akauliza hii ubatizo imetoka wapi? Kama ni kwa Mungu leteni verse, kama ni kwa wanadamu leteni. The first person who doubted about baptism ni Jesus himself, na ameuliza swali. Ameuliza Yesu ama hajauliza? Ameuliza, imetoka wapi historia yenu ya kubatizana kila siku? Mnatumalizia maji, badala ya kutawadha mnabatizana. Hamtaki kutawadha, kazi ni kubatizana tu. Imetoka wapi? Umesema imetoka kwa Mungu. Nipe one verse inasema ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani? Kwa Mungu, na kuwa Mkristo sahihi. Ikikosekana, maana yake hiyo ibada yenu ya kubatizana haijulikani mahali ilitoka.
Null and void.
Na mimi nitaeleza mahali ilitoka, kwa kuwa si kwa Mungu, imetoka wapi nitaonyesha sasa kwa faida ya wale wako nje wanaosikiliza. Soma sasa.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Mambo ya kura, election sasa.
ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali.
Evans, usitupotezee time tafadhali. Go direct to the verse which says baptism comes from God. Letter.
Bro,
Bro, ni wewe, leta andiko.
the verse says that unataka to paraphrase.
Evans, sitaki maelezo. Sitaki paraphrasing. Nipe verse inasema ubatizo umetoka kwa Mungu. Leta. Direct.
Yohana alitoka kwa Mungu.
Direct answer.
Na Yohana, chukia, nani alikuwa anabatiza?
Sijauliza Yohana. Sijauliza Yohana. I'm not asking about.
Nani alikuwa anabatiza?
Nasema hivi,
Nani alikuwa anabatiza?
Evans, mpe huyo. Mpe huyo.
The question is
Mpe huyo. Usibadilishe question yangu. Sijauliza Yohana ametoka wapi. That was not my question. Na Yesu hajauliza Yohana ametoka wapi. Yesu ameuliza ubatizo umetoka wapi? Kwa Mungu au kwa wanadamu? Sawa sio sawa? Sasa mimi sijauliza kuhusu Yohana. Najua Yohana ni nabii wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anaitwa Yahya ibnu Zakaria. Hatuna shida nayo. Yohana ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huu ubatizo ulionasibishwa na Yohana, ubatizo ulionasibishwa na Yohana umetoka wapi? Ni kama uchawi. Wayahudi walikuwa wanasabisha uchawi na Nabii Suleiman. Kweli uongo? Wayahudi walikuwa wananasibisha uchawi na Nabii Suleiman. Sasa Nabii Suleiman alikuja na uchawi? Ilikuwa ni ya uongo. Sasa kama hamkumsingizia Yohana kuwa alikuja na ubatizo, wapi andiko ubatizo huo mnaodai ni wa Yohana ulitoka kwa Mungu? Wapi? Kwa kuwa hana sasa. Umepata verse? If you have a verse, give out. Kama huna verse, usituwaste time.
Matthew 21:25.
Mpe iseme, mbona ya kwanza ulikuwa kumbe imebounce, ulikuwa unajua hujui. Msomee Matthew iseme imetoka kwa Mungu. Short and clear. Ukikosa sasa, mimi I will show you hii ubatizo mnaobatizana ninyi asili yake imetoka wapi? For the benefit of those who listen. Soma hiyo.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Ehe.
Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Amesema Matthew. Kitabu gani umeuliza?
Matthew hiyo hiyo yenye nasoma, sio hiyo, lakini ndio hivyo tu.
Ngapi? Soma sasa. Ehe.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Ehe.
Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Ehe. Swali ni ile Yesu anauliza, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Endelea.
Wakahojiana wao kwa wao
Wayahudi wenyewe wakakuwa confused, wakahojiana wao kwa wao wakisema, ehe, tukisema hii story imetoka mbinguni atatuambia
wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini?
ehe, unaona, tukisema imetoka mbinguni mbona hamkumwamini huyu Yohana? Endelea.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii.
Ehe. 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 Endelea sasa, endelea, endelea.
Wakamjibu Yesu wakasema,
Wakajibu hiyo swali walioulizwa wakasemaje?
hatujui, hatujui, hatujui.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Kumbe Wayahudi mpe.
Mwalimu huyu ana Google ndio shida.
Lazima ni Google bro.
Sawa, Wayahudi wanasema huu ubatizo ulikotoka hawafanyaji.
Hawajui.
Kumbe ngoja kidogo, kwa nini sio yangu?
Kwa nini wanasema hivyo? Tulia, kwa nini wanasema hivyo?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Na unaniuliza, unataka nikujibu.
Evans, ngoja kidogo. Wayahudi wamesema hawafanyaji?
Hawajui.
Wewe unajua?
Kwa nini?
Ngoja wewe, unajua umetoka wapi?
Najua ilitoka kwa Mungu.
Andiko.
Sasa zimekupea unakataa bro. Wewe chill, chill, chill.
Patiana huko wewe, peana huko wewe.
No, no, no.
Peana, peana mic, peana mic, peana mic.
No, relax. No, what
Peana, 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 peana.
acha niongee.
Peana mic usiongee.
2 minutes.
Hakuna 2 minutes, peana huko. Wewe unachukua kama watoto. Mtu mzima unaulizwa swali very clear. Bali useme sijui, unasema unajua. Wayahudi walioulizwa swali wamesema hawajui. The Jew themselves, Wayahudi wakati wameulizwa na Yesu, ubatizo umetoka wapi? Wakajibu vipi? Hatujui. Sasa wao wamekuwa wamewazidi mpaka Wayahudi. Una akili kuliko Wayahudi waliomuona Jesus, waliomuona Yesu. Wakasema hawajui. Wewe unajua, nimekuuliza nipe one verse. Inasema ubatizo umetoka kwa Mungu, hana. Sasa tunauliza Wayahudi wenyewe, hii ubatizo nyinyi ambao hamjui umetoka wapi, tuelezeni asili yake ilikuwa kwaje? Mathayo 3:6 imprimatur. Soma nimuonyeshe. Tufundishe watu sasa mahali imetoka. Tafuta jibu. Wewe ndo mkweli. Unajua defense yake ni kuniita mimi muongo. That's the only defense he has. That's the only defense. Every time nikiongea anasema wewe ni muongo. Aya, wewe mkweli, si ujibu. Soma, suppress ndo ni wewe. Suppress ndo nini? Hapa nakwambia, hapa tunaenda style ya Magufuli. Lazima ujibu on spot. Ukikataa tunaenda next. Wewe unafikiri mimi nabembeleza mtu? Hapa lazima ujibu what I've asked. Mimi nakupin mpaka kwa ukuta. Ni either usilimu au ukafiri wako huo wa kupinga haki udhihirike. Hapa hatubembelezi mtu. Elewa huyo mtu. Hizi maswali tunauliza hata wachungaji ende waulize. They cannot answer. Soma hiyo 3:6. Mimi nimfundishe. 3:6 imprimatur sharhi.
Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada hii ya ubatizo ya kutosa mwili majini
ni mfano wa utakaso
ni mfano wa utakaso. Ubatizo ni mfano wa utakaso au wa kujitengeneza upya.
za upya. Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya ubatizo,
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
ati nini?
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya ubatizo,
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
oh, kumbe ni rituals za pagan, kisha unatuletea unasema ni ya Mungu. Hiyo story tumemaliza, ni Bible imesema. Kwa hivyo wacha wewe, tulia, wacha ibada ya upagani kuja katika ibada ya haki. Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia, maelezo. Unakataa nini? Wewe una hata maelezo? Wewe hata hiyo maelezo huna. Wewe unakataa yangu. Sasa in short, Biblia imesema upagani ni ibada za kipagani. Ubatizo ni ibada ya kipagani. Bible ndio imesema. Kwa hivyo ukibatizwa wewe ni pagan. Ndio Bible imesema, sio mimi. Kama ni mimi basi nimekosea. Lakini Bible kwa kuwa haikosei imesema ubatizo ni ibada za kipagani. Tumemaliza hiyo story. Next question. Mgonjwa wa mwisho ni mtibu. Enda upone nyumbani. Mpe Moses. Moses, habari yako?
Salama.
Sasa mimi nataka Moses nisikilize.
Ya, nakusikiliza.
Uulize swali na jibu.
Ah,
Next naenda kwa mchungaji, kisha niende kwa Boni, kisha nimalizane na huyo Mmeru kijana wetu wa nyumbani. Moses, jitambulishe.
ndio,
Mimi nakujua kama Moses.
ndio, mi ni Moses
Moses nani?
Udindo.
Odindo. Mkristo eh?
Ndio,
Kabisa. Karibu katika Uislamu ndugu yangu. Tutakufanya mosque elder kwa sababu wewe ni church elder.
karibu kwenye Ukristo, umjue Yesu Kristo ili upate uhai.
Ah, ili nipate nini?
Uhai.
Oh, kwani sasa hii tumekufa?
Ya, kiroho umekufa.
Ati tumekufa eh? Oh, kiroho eh?
Ya.
Oh, haya, swali yako ni gani leo? Anajitetea sana huyu mzee. Mungu amuongoze. Semeni inshallah.
Inshallah.
Allah muongoze. Amin ya rabbal alamin.
Amen.
Haya, swali yako ni gani Moses?
Swali langu ni hili.
Ehe.
Kuna majina special ambazo mi husikia kuwa Waislamu wametenga majina yale kwa Mwenyezi Mungu pekee.
Ehe.
Majina kama vile Al-Haq.
Al-Haq.
Sijawahi sikia Mkristo Muislamu yeyote akijiita Al-Haq. Kwa nini?
Al-Haq. Oh. Kwa hivyo umesikia Al-Haq ni jina la nani?
Allah.
Allah, sawa?
Ni kati ya yale majina matukufu mmetenga kwa Allah pekee.
Sisi sio sisi tumetenga, usitusingizie.
Haya, Uislamu.
Sio Uislamu umetenga, usisingizie Uislamu. Ni Mungu ndio hizo majina kaamua ni zake. Umenipata vizuri eh?
Sawa.
Anaitwa Al-Haq.
Haya.
Al-Haq kwa kizungu.
Yeah.
Kwa kizungu ni nini?
The truth.
The truth.
Yeah.
Haya. Swali yako ni gani sasa?
Haya, sasa kwa hivyo nitachukulia kuwa mtu yeyote hapa akisimama na aseme kuwa ti mimi ni Al-Haq.
Al-Haq. Lakini asiseme mimi ni the truth.
Amesema hivyo, amesema mimi ni Mungu.
Al-Haq sawa. Lakini akisema the truth, nasema neno Al-Haq, the exact meaning.
Ametumia sifa ya Mungu. Yeah. Truth.
Usiweke the word Al-Haq exact meaning. The closest meaning
Yeah.
ni the truth.
Exactly.
The exact meaning
Hapo tumekubaliana. Yeah.
remains to be Al-Haq. Kwa hivyo the truth pia inaweza kuwa sio Al-Haq. Nielewe vizuri. Kwa sababu neno Allah, the exact meaning hakuna, but the closest meaning manake the God.
Yeah.
Umenipata vizuri eh? Kwa sababu maneno haya yana a very big meaning ambayo katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili hakuna, kwa sababu ni lugha maskini. Lugha tajiri ni Kiarabu. The word Allah meaning yake katika lugha ya Kiarabu anaelewa mtu anayeelewa the word Allah katika Arabic, lakini ukija ukileta katika Kiswahili meaning inakuwa ni shallow. Ukileta katika English inazidi kuwa shallow. Umenipata vizuri eh? But the absolute meaning of the word Al-Haq remains in Arabic kuwa ni Al-Haq. Tumeelewana vizuri?
Sawa. Haya basi.
Ikija meaning hiyo sasa inakuwa sio absolute.
Haya sawa basi, anisomee John 14:6.
6 mpe asome.
Asome NIV.
NIV eh?
Ya, uko na NIV?
Hatuna NIV. Tuko na NIK.
Haya sawa sawa.
Oh, msomee hiyo. Anasema NIV. Kitabu yenyewe inaitwa NIV. Inavyokaa tu inakaa tu si kweli. Wewe kitabu ya Mungu inaitwa NIV. Yaani ina abbreviated kama plate number ya gari. NIV hata ni maneno ya Mungu.
Soma tuendelee.
Haki hao watu Allah waongoze. Sema ni amin. Yaani Mungu aleta kitabu inaitwa NIV. Tayari inakaa tu hiyo ni kitu imetengenezwa. Wewe unafikiri Mungu anatafuta abbreviation alete kitabu abbreviated NIV?
Inasema Yesu akamjibu,
Hakuna ya kizungu. Hatuna. Haturuhusu ya kusoma simu. Isome ile tuko nayo. Soma hiyo Kiswahili. Haya, soma hiyo Kiswahili. Usituletee Google. Soma andiko ya Kiswahili. Soma 14:6.
Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai, hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu.
Ehe. Ehe. Naam. Haya, mpe.
Yesu anasema kuwa yeye ni uhai, alhai kwa Kiarabu.
Alisema
Uhai manake ni alhai.
Alhayy.
Ya, amesema hapo yeye ni uhai.
Ehe.
Na amesema kuwa yeye ni ukweli. Ukweli ni alhaq.
Naam, na uzima.
Na kwenye Biblia pia tunaona Yesu anajiita yeye ni Al-Nur.
An-Nur.
Tutapata hiyo kwa Yohana 8:12. Asome hiyo 8:12.
An-Nur ni kundi iko hapa. Wewe ni nini wewe?
Ya Al-Nur, yeye ni mwanga. Hapa tunaona Yesu anatumia majina za Allah akisema kwa mdomo wake, mimi ni Al-Nur, mimi ni Al-Haq, mimi ni Al-Hai.
Ati nini? Kuna Masjid An-Nur. Ehe. Naam.
Wakati Muislamu nauliza kuwa ni wapi Yesu amesema yeye ni Mungu, usome hizo haya na utaona.
Swali yako ni gani sasa? Ehe. Naam. Aya, mpatie asome.
Yohana 4:12
Msomee.
inasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake?
Naam. Je? Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Ampatie. Mpe kwanza tukubaliane, mpe. Patie microphone. Ngoja mpatie tu mic. Moses, mpe mic. Moses, in short tukubaliane kwamba argument yako kwamba Yesu ndo Allah.
Ya, ya, ndio.
Ikiwa Allah ambaye mnaongea kumuhusu ni yule Mungu wa Ibrahimu, tukikubaliana hivyo ya
Haya. Haya, sawa. Kwa hivyo sawa, tunakubaliana. Kwa hivyo Yesu ndo Allah.
ikiwa huyo Allah ndio Mungu wa Ibrahimu, ndio sababu sisi hatujui Allah, ndio sababu tunataka tunaelewana ya
Usilete ikiwa anasema hivi. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Haya, ikiwa hujui Allah, mbona useme Yesu ni Allah wakati humjui Allah?
ndio sababu nakwambia, ikiwa kwenye imani unaamini kuwa Mungu wa Ibrahimu ndiye Allah, basi ndio hivyo ya.
Haya. Kwa hivyo tukubaliane kwamba Yesu ndo Allah kwa akili yako.
Ikiwa huyo Allah ndio yule yule Mungu wa Ibrahimu ya, oh, sorry.
Aya, Allah akikwambia usilimu utakubali? Ngoja. Allah akikwambia usilimu utakubali?
Hawezi niambia ni silimu ya, sababu ashanielezea kwenye Biblia.
Akikwambia usilimu. Haya, sawa. Sasa ngoja kidogo tuweke sawa. Kwanza neno iliyotumika katika hiyo andiko, Yesu alisema mimi ndiyo njia, kweli na uzima.
Ya. Ya. Ya.
Maana yake sana kufundisha.
Ya.
Hamaanishi kwamba yeye ndo al-haq, al-hayy, an-nur, hapana. Inamaanisha hivi, nisikize. Inamaanisha hivi, Mithali 6:23, sikiliza maana yake.
Nakusikiza.
Mpe. Yaani mpaka Biblia sharhi yake pia tuwafundishe. Mtihani hawa watu haki ya Mungu. Yaani Bible pia hamjui.
Mithali 6,
Meaning ya hayo maneno aliyoyatumia Yesu haimaanishi kwamba Yesu ndiyo Allah, hapana. Amesema mimi ndimi njia. Maana yake watu wafuate matendo yake, wapitie yeye. Kwa sababu yale aliyoulizwa kule juu hayakuwa ni kuhusu yeye kuwa Mungu. Aliulizwa tutafikaje huko kwa Mungu, mbinguni tutafikaje? Kwa sababu Yesu ameondoka kwenda kuandalia watu mahali. Hiyo mahali amewaandalia watu watafikaje? Akajibu akasema mimi ndimi njia. Maana yake kwa Mungu kule uzima wa milele hamfiki mpaka mpitie kwangu. Akasema yeye ndiyo kweli, kwa sababu maneno yake ndiyo ya ukweli, na yeye ndiyo uzima, kwa sababu maneno aliyoeleza maneno yake ya Injili yanapatia uzima. Sasa nakupa in summary in one verse. Soma hiyo 23.
Mithali 6.
Aliposema yeye ndo nuru, pia haimaanishi kwamba yeye ni an-nuru.
Maana maagizo hayo ni taa
Maana maagizo ya Yesu ndiyo taa, yani inaleta nuru. Maagizo ya Yesu ni Injili, maana yake ile Injili yake ni taa. Endelea.
na sheria hiyo ni nuru,
Na sheria ambayo alikuwa na nukuu ya Taurati ndiyo nuru. Endelea.
na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Na ile maonyo yake ambayo alikuwa anawaonya watu dhidi ya Jehanamu na anawaelekeza katika kweli, hiyo ndiyo uzima. Hiyo ndio the meaning. Sasa nataka nikupe in clear wording sasa. Hiyo ni in explanation ya Bible. Nakupa another one sasa. 17:17 Yohana. Sio unafuruga maandiko unavyotaka wewe. Biblia ni yako lakini una misquote. The Bible is yours but you are misinterpreting it. Biblia unaharibu mpaka tafsiri ili umfanye Yesu tu kuwa Mungu. Basi tu. Yaani ili Yesu awe Mungu lazima Biblia muharibu tafsiri. Soma hiyo.
Inasema watakase kwa ile kweli,
Ehe. Uwatakase kwa ile, Yesu ndo anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako wewe Mungu ambaye ni Injili ndiyo kweli, sio mimi.
neno lako ndiyo kweli.
Yesu aliposema mimi ndiyo kweli, maana yake sio yeye mwenyewe, ni ile Injili yake, maneno yake ndio ya kweli. Yohana hiyo hiyo 6:63.
Inasema 6:63.
Tunakupa mpaka the meaning. Sasa kataa sasa.
Inasema mwalimu 63,
Inasemaje? Roho.
roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ehe. Endelea.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho
Maneno hayo niliyowaambia ya Injili ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima.
Aliposema mimi ni uzima, sio yeye ndo uzima, ni ile maneno ya Injili ndiyo uzima, ile maneno ya Injili ndiyo kweli, ile maneno ya Injili ndiyo njia ya kufika kwa Mungu. Sasa ulikuwa unageuza geuza tafsiri kwa nini? Mpe. Kwa nini ulikuwa unavuruga Biblia yako? Maliza.
Ngemalizia tu mwalimu.
Maliza.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Lakini kuna Wakristo hawataamini hiyo story tunaeleza hapa. Sasa Joseph, nini Moses, usiharibu the meaning, kwa sababu Yohana 14:6 ukianzia 1, umenipata vizuri eh?
Ya. Ndio.
Anasema niaminini mimi na Mungu, sawa?
Ndio.
Akasema anaenda kwa nani? Kwa Mungu, kuwaandalia nini?
Ndio.
Mahali. Atarudi awachukue awafikishe nani? Kwa Mungu. Wakamuuliza swali sasa, zile maswali aliyoulizwa akajibu mimi ndimi.
Njia
ya kufika kwa nani?
kwa Baba.
Mimi ndiye kweli, kwa sababu ana nini?
Mimi ndiye kweli.
Ukweli. Injili yake ni kweli, maneno yake ni nini? Ni kweli. Ndio upate nini? Uzima wa milele. Na yeye ndio uzima, kwa sababu maneno yake pia ni uzima. Nimekupa Mithali 6:23 imeexplain, nikakupa Yohana 17:17 imeexplain, na nikakupa Yohana 6:23 imeexplain nini maana ya kweli, nini maana ya uzima, nini maana ya njia. Nimetoa sikutoa? Nimetoa sikutoa?
Haya, sawa. Wacha turudi nyuma mali nilianzia. Ninajua mbona nikaanzia kwa kuuliza maneno yake Allah.
Haya, Moses, swali ya pili ni gani?
Sikiza.
Wachana hiyo, tushamaliza. The second question ni gani? Second question ni gani? Tushamaliza.
Haya, sawa.
Second question. Swali ya pili ni gani? Wetu Evans, tulia.
Haya.
Wewe una swali, subiri uende ukabatizwe.
Haya, sawa. Nisomee Revelation 22:13 mpaka 16. Revelation.
Mpe asome. Msomee. Ya kwanza nishajibu, lakini Moses amekosa mahali ya kupitia, anataka kuharibu tu. Nisha explain na nimetoa verses. Ni kama Evans, he was not listening to the verses I give out. Ni kama huyu mchungaji hawasikizi zile maandiko anatoa. Lao mngekuwa mnakuwa very keen. Tulia kidogo Evans. Hutaki kusikia? Mimi tulia basi, tulia. Nimeulizwa swali na nimejibu. Haya sawa. Haya, soma andiko yake.
Ufunuo 22:14.
Nawaambieni nikiwa hapa itawauma. Hiyo ni sindano, soma andiko. Tulia basi, wewe tulia mchungaji, au tenda nyumbani sasa hivi. Mpatieni kiti huyo. Huyo kijana mpatieni kiti. Kwanza namtaka yeye. Mpe kiti. Kaa upande huo. Mpe mic yeye. Mpe mic yeye. Mpe. Sinajua nafanya nini bana? Mpe huyo kijana amepiga kelele sana. Mpe. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Fa.
Edwin?
Fa.
Edwin Fa, uliza swali nikikujibu usilimu.
Kwa ajili yako ama
Kwa ajili ya Mungu, si unataka ujibiwe?
nilikuwa nakuuliza.
Uliza na ikijibiwa unasilimu.
Nikijibu
Unakuwa Muislamu.
siwezi.
Sasa unauliza swali kwa sababu gani?
Nilikuwa nataka nijibu nikuulize ndio nikuwe Muislamu ama unataka nikuwe Muislamu?
Uniulize zile maswali ambayo inakuzuia wewe kuwa nani? Inakuzuia wewe kuwa nani?
Kristo.
Hapana, inakuzuia wewe kuwa Muislamu. Ndio ikijibiwa usilimu.
Nikuulize.
Au uniulize swali ambayo ikijibiwa inaweza ikakutoa katika Ukristo ikakupeleka katika Uislamu. Uliza.
Kwanza siwezi uliza swali kabla hujajibu ya huyu.
Haya, najibu, nisikilize, nisikize najibu. Na nakujibu wewe sio yeye.
Mimi sijauliza.
Na tunaenda steps. Ngoja.
Ngoja bro, ukiulizwa swali unafaa ujibu, si ati unaukuza.
Nasema umesema unaitwa haya, unaitwa nani? Ongea kwa microphone, unaitwa nani?
Naitwa Edwin Fa.
Edwin, nisikize. Ameuliza hivi. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Nisikize vizuri eh? Nikatoa Mithali 6:23. Ikasema maagizo ya Yesu ndiyo njia na maagizo yake ni ile Injili. Kwa hivyo Yesu kuwa njia, maana yake ni ile mafundisho yake ndio njia. Nikatoa Yohana 17:17, Yesu akasema uwatakase kwa neno lako, kwa sababu neno lako ndiyo kweli. Nikasema neno la Mungu ambayo ni Injili ndiyo kweli. Yesu aliposema mimi ndiyo kweli, bado inarudi kwa ile maneno yake ya Mungu ndiyo kweli. Kisha nikatoa andiko ya mwisho Yohana 6:23 ikasema ile maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maana yake maneno ya Yesu ambayo ni Injili ndiyo uzima. Kwa hivyo nikajibu, Yesu aliposema mimi ndimi njia, maana yake Injili yake na maneno yake ndio njia. Mimi ndimi kweli, maana yake maneno yake na Injili ya Mungu ndiyo kweli. Na aliposema mimi ndimi uzima, maana yake maneno yake na mafundisho yake ndio uzima. Na nimetoa evidence ya verse. Nini hujaelewa hapo?
So before I speak, ngoja.
Nini hujaelewa hapo?
Umenipatia nafasi ya kuongea.
Ongea.
Wakati ulikuwa unaongea nilinyamaza.
Ongea.
Ndio. So don't interrupt me when I'm Stop, bro.
Nini hujaelewa? Haya, nini hujaelewa?
You cannot be asked a question, then you jump the question.
Si nimejibu.
Then you want So if you kama umejibu, listen to me to talk first.
Ngoja. Edward, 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 Edward.
Listen, bro.
Kidogo kidogo.
Wewe pia nyamaze, kwani
Haya, nitanyamaza, tulia kidogo.
nyamaza kwanza wewe.
Edward, kwanza uelewe flow ya story.
No, first before I listen to your story, before I listen to your story, you must listen to me also.
Ngoja, uelewe flow ya story. Do you have a question?
You are the one speaking to me. You want me to talk.
Haya, ongea. Haya, ongea.
So before I ask any question, I want to hear from my friend. He asks a question, you have answered. So I want to hear if akatoa, anataka nisikie ameridhika ama amekataa. So you give us time, not you want umeuliza swali unataka nijibu vile unataka.
Haya. Haya, mpatie Moses.
The question.
Moses, si nimetoa jibu.
Sawa sawa, na peana swali lingine.
Yangu umeridhika vile nimejibu?
Somehow.
Somehow.
Hatuwezi elewana 100%.
Haya, mpe Edward.
Kwa sababu wewe ni Muislamu ni Mkristo.
Haya, mpe Edward asilimu.
Lazima tukubali hiyo.
Mpe Edward asilimu, mpe Edward. Edward. Mpe Edward. Mpe Edward. Edward. Moses amesema swali yake imejimiwa somehow. Si lazima ameridhika somehow.
Hajaridhika. Somehow means hajaridhika bro.
Kwa hivyo akiridhika yeye na wewe unaridhika.
Nikisema bro,
Haya, kisha kitu nyingine Edward, hapa turidhishani. Kuridhika, enda hoteli ushibe. Kama hujaridhika unaongeza. Hapa si mahali ya kuridhika.
I don't have reason to ask a question because sitaridhika.
Nasema hivi, kama hutaridhika, enda hoteli, itisha beris ukule ushibe. Kuridhika ni hoteli, sio hapa. Haya, mpe next. Sio wewe. Peana huko Moses.
Unaniogopa mpaka nikisema microphone, my friend.
Haya, mpatie.
Yaani unaniogopa.
Haya, peana.
Ah, pole sana.
Peana huko.
Mimi kuna swali, niko na swali, niko na swali, niko na swali.
Peana mic, peana mic.
Nataka nisomee kitabu, si kwa ubaya.
Kuwa na adabu. Kaa chini. Peana mic.
Nataka unisomee.
Peana mic.
Yaani unaniogopa Anwar?
Na kuogopa, peana huko.
Niko na swali.
Utauliza baadaye, mpe huyu. Haya. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo mkono juu. Huyu bwana amesema na swali kwanza. Hebu njoo. Wewe Muislamu au Mkristo? None of the above. Haya, kaa hapa uliza swali. Kwanza tunataka none of the above. Mwingine hapa sasa ni none of the above. Rafiki yangu, hebu mpe mic.
Haya, mic ninayo.
Unaitwa nani?
Kenywa Muriithi.
Muislamu?
Ano.
Mkristo?
No.
Dini yako?
Naamini Mungu wa mababu zangu.
Oh. Mungu wa mababu zako.
Si pia Biblia inasema ni Mungu wa mababu za waya. Kwa hivyo mimi naamini Mungu wa mababu zangu wa Kikuyu.
Mungu wa mababu zako wa Kikuyu.
Ndio.
Mungu wa Ibrahimu,
Simjui, simtambui.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Musa,
Simtambui. Simtambui.
Mungu wa Yesu.
Simtambui.
Hata huyo Yesu hutaki.
Simtambui pia.
Haki ya Kikuyu mpya. Kwa hivyo dhai
Thathaiya Ngai.
hangai. Hiyo ndo naamini. Naturalist. Haya, sawa. Huyu bwana anasema mambo ya Yesu hayuko, mambo ya Musa na Ibrahimu hayuko. Yeye anaamini thai wangai, si ndio eh?
Thai thathaiya Ngai.
Kabisa. Kwa hivyo hata Yesu muamini.
Simtambui.
Kwa hivyo hao watu wanaodaidai wanafuata fuata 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 Yesu wamepotea.
Ni mambo yao, mimi sijui kama wamepotea.
Aya. Sasa swali yako ni gani?
Swali langu hili swali nishaiuliza kikao hiki na haikujibiwa.
Uliza tena, tumepata mtu leo.
Na leo umenisaidia.
Ehe.
Hilo swali nilikuwa nataka kuuliza, ni kama umenisaidia.
Naam.
Umesema Kiarabu ni lugha tajiri.
Kabisa.
Sasa kama ni hiyo ni lugha tajiri, Mungu ananitambuaje mimi Mkikuyu?
Ati nini?
Ananitambuaje mimi Mkikuyu Mungu wa Allah? Allah ananitambuaje? Na mimi niko na lugha maskini ya Kikuyu.
Anakutambua hivi. Sikiza vile anakutambua. Ndio kujibu hiyo.
Ngoja nijenge hoja.
Haya, jenga.
So kwa hivyo mimi kivyangu hivi hiyo imani pia ya Kristo pia ati kusema Mungu alikuja kwa binadamu kupitia Wayahudi, na hii pia ya Waislamu ati Mungu alikuja kwa binadamu kupitia Waarabu, napinga kabisa.
Yote utaki.
Kama Mungu hawezi kuja kwangu na Ukikuyu wangu, si basi niishi kivyangu mimi.
Kwa hivyo unasubiri, kwa hivyo unasubiri Mungu awe Mkikuyu.
Aje kwangu na Kikuyu changu.
Yani
Kama hawezi pita hiyo njia.
kwa hivyo unasubiri Mungu atume mtume ambaye ni Mkikuyu
Naam.
kabisa.
Naam.
Kwa hivyo Muhammad ni kwa Waarabu, Yesu ni kwa Wayahudi.
Ndio.
Kwa hivyo unasubiri mtume mmoja atoke kwa Mungu anaitwa Wachira ama Njoroge, tutaelewana.
Namna hiyo tutaelewana. Tutaelewana.
Aya, subiri sasa. Huyu bwana anasema yeye hawezi amini Uislamu, hawezi amini Ukristo mpaka akuje mtume nabii kutoka kijiji yao, Mkikuyu, wanaongea lugha moja,
Kama awe Mwafrika mweusi kama vipi?
ama awe Mwafrika.
Hiyo nitasikiza.
Sasa sikiliza sasa, mimi nakujibu hivi. Kwanza Mungu hajakusahau. Allah amesema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii kwanza makabila, sikiza bwana Njoroge, hii makabila ni kwa ajili ya kujuana, kwa ajili ya kujuana. Sasa nauliza Mungu, Mungu we, mbona hukutuma nabii mtume Mkikuyu kule Central akatoka kwa kijiji ya kina hayo Mwafrika akaongea Kikikuyu? Kwa nini hukufanya hivyo? Mungu mwenyewe atujibu. 25:51 ya Qur'ani. Sikiliza kwa umakini, mpe asome, mpe asome kwanza, usikilize. Soma hiyo aya
Inasema 25:51.
51, sikiliza kwa umakini.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Mungu anasema na kama,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Mungu anasema na kama tungetaka, tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao. Kiambu, subiri, Kiambu mtume wao, ukienda Kirinyaga mtume wao, ukienda Nyeri mtume wao, ukienda kule Kisumu mtume wao. Sasa Mungu anasema kama tungetaka tungefanya hivyo. Leo wangejaa mitume wa Kikuyu, wangejaa mitume wa Jaluo, wangejaa mitume wa Kamba. Tungetaka tungefanya hivyo. Sasa endelea na andiko. Sasa anasema Mungu sio hivyo, lakini ehe,
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu.
kwa watu wote. Mpe. Umeelewa hiyo maneno?
Nimeelewa.
Mungu hakukataa, nasema hivi, hakukataa, angefanya hivyo, lakini ameona hiyo italeta confusion, akaona alete mtu mmoja, mtume kwa watu, mtume kwa watu. Swali nauliza, mbona kila kijiji kusikuwe na president yao? Every village. Kwa nini tuwe na one president?
Hiyo ni mzungu alituletea. Mzungu alituletea.
Kwa hivyo ungependa kila kijiji iwe na president yao.
Kabla mzungu hajakuja mkoloni, kila kijiji ilikuwa na baraza la wazee.
President wao.
Baraza la wazee.
Baraza iko, nasema hivi.
President.
Ngoja kidogo.
Hiyo ni
Ngoja, kuna kitu inaitwa overall leadership, kisha kuna village capacity. Katika village Mwenyezi Mungu ametuletea, ametufanya sisi madai. Ukienda Central utakuta kuna madai wanalingania watu maneno ya Mungu, lakini sio mitume, sio manabii. Ukienda Kiambu utakuta maimamu na mashekhe wanalingania, lakini Mungu alikuwa angependa angeleta kila kijiji mtume wao, lakini hakufanya hivyo, akamleta Mtume Muhammad kwa watu wote. Kama vile Kenya tumeonelea kuliko kuwa na presidents nyingi, huku president, huku president, huku president, tukaona kwa akili zetu tufanye uchaguzi, tuchague leader ngapi? Leader ngapi? Moja, atuwakilishe sisi sote. Na Mungu kwa sababu ya hikma yake akachagua mmoja peke yake ili atuwakilishe sisi sote na atufundishe maneno yake. Na huyo mmoja anaitwa nani?
Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anaitwa nani? Muhammad. Andiko ya mwisho namalizia.
Ngoja niongeze swali hapo.
Ongeza.
Hilo tamko la kusema tumetuma Muhammad kwa ajili ya binadamu wote, aliambia nani?
Wote Aliambia binadamu wote.
Aliambia Waarabu.
Hapana.
Mbona Wayahudi wako karibu hapo hawakusikia?
Wacha tuulize. Ngoja, wacha tuulize.
Mbona Wayahudi hawakusikia?
Haya, sawa sawa sawa. Haya sawa. Wacha tuulize kama aliambia Waarabu au Aliambia watu wote. Mimi nauliza Mungu, Mungu we, hii maneno ya Qur'ani uliwaambia Waarabu ama uliwaambia watu wote? 39 Suratu Zumar aya 41, tujibu hiyo sasa. Ni hii maneno ni kwa Waarabu tu ama ni kwa watu wote? Hiyo pia tumekujibu, uridhike na nafsi yako, usikie raha. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili
Ehe, sisi tumekuteremshia hii Qur'ani iliyozungumza hiyo maneno kwa ajili watu wote.
ya watu.
Mpe. Kumbe hii maneno imeletwa kwa ajili ya watu
Bado ni Kiarabu kinasema hivyo.
Kiswahili hiyo.
Hii ni tafsiri, tafsiri ya Kiswahili kutoka Kiarabu bado.
Mpe haya.
Mimi nataka Mungu mwenyewe aambie Mwafrika mmoja, sio mimi tu, hata Mmasai amwambie hii Korani Kenywa
Anasema hivi. Ngoja kidogo, ngoja. Haya, Muhammad, subiri. Unaitwa Njoroge sio? Kinywa. Muhammad, for your information, alikuwa ni Mwafrika. Nisikize sasa. Mpe mic, mpe. Chukua mic. Natoa evidence. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi?
wawili.
Mmoja alikuwa anaitwa Sara, wa kabila yake, familia yake.
Sasa wacha nikukatishe, usitumie huo msingi kwa sababu pia Biblia siamini.
Subiri. Haya, sawa, nisikize basi. Nisikize nimalize, nataka kutoa evidence. Nataka kutoa evidence. Lakini huyu, nisikize, huyu Muhammad ametokamana na Ishmael, mama yake anaitwa Hajiri, alitoka Afrika, Egypt hapa. Ni Egypt ama ni Misri, si ndio eh?
Egypt.
Misri hapa, Misri. Misri ni Afrika ama ni Europe?
Ni Afrika, lakini
Abo Afrika.
Ni Afrika.
Waarabu wanaishi huko sasa.
Ni Waafrika si Waafrika?
Ni Waafrika lakini
Aya, mpe aya ya mwisho nisome. Mpe asome aya ya mwisho 49:13. Hii ni litaarafu. Litaarafu, lakini Allah atamuongoza. Tusemeni amin.
Amen.
Allah muongoze. Soma hiyo aya ya mwisho.
Inasema 49:13, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu, na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali
Inasemaje? Enyi watu. Ehe. Ehe. Naam. Nani? Ehe. Tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili hii ni kujuana, identification tu, haina meaning nyingine yako ya kusema mtume lazima awe rangi yangu, ya kusema mtume lazima aongee lugha yangu.
ili mjuane tu,
Hii makabila na lugha ni kwa ajili ya kujuana tu. Endelea.
basi sio mkejeliane.
Basi sio mkejeliane kwamba yule simtaki kwa sababu sio lugha yangu, yule simtaki kwa sababu sio rangi yangu. Hiyo inaitwa racism, ndugu yangu, inaitwa racism na hairuhusiwi kugawanya watu in race. Huyu kusema ni Mwafrika na kama si Mwafrika simkubali. Hiyo inaitwa ukabila, na ukabila ni mbaya na inanuka. Na ukabila ndio umefanya hii nchi 2007 Wakikuyu na Wakale wakachinjana, na sote ni Waafrika, we are all Africans. Why tupigane? Tunapigana kwa sababu ya ukabila. Waliouana 2007 ni Waafrika, sio Waafrika. Kwa nini wauane? Kwa sababu ya ukabila. Wao umeweka ukabila ndani ya moyo, unataka tu Mkikuyu, hutaki mtu mwingine. Kwa hivyo angetokea mtume Mkamba ungemkataa, angetokea mtume Mjaluo ungemkataa, kwa sababu unataka tu Mkikuyu. Ukabila inanuka na ni chafu. Mungu ametuumba sote kutoka kwa baba mmoja mama mmoja. Ukiwa mzungu damu yako ni rangi gani? Ukiwa mzungu damu yako rangi gani?
Ada.
Ukiwa Mwafrika damu yako ni gani?
Red.
Ukiwa Mkikuyu damu yako ni gani?
Red.
Enda toa hiyo damu red, weka blue, ndio uwe different na sisi, ama sio hivyo? Muhammad alayhi salatu wasalam damu yake ilikuwa red, wewe yako ni red. Mbona umkatae? Kwa sababu ni Mwarabu, wewe ni Mkikuyu. Is a Kikuyu better than an Arab? Is an Arab better than a Kikuyu? They are all same, equal in the sight of Allah. Wote ni same na wote Allah amewaumba. Hii ni kabila tu kwa ajili ya kujuana. Huyu ni closest family, ndio msaidie na muelewane lugha basi tu. Lakini ukabila ni uchafu, na ukabila ndio umefanya Somalia ile kitu iko, na ukabila ndio umefanya South Sudan ati kusema hawa ni Waarabu na sisi ni Waafrika, kugawana nchi. Ukabila ndio umefanya Afrika isiendelee. Mbona ukabila hakuna uzunguni? Mbona Amerika hakuna ukabila na wote ni Waamerika? Every person is equal to the other. Europe wanazungumza lugha tofauti, lakini wote ni Europeans.
Mgermany hakatai Mwingereza, Mwingereza hakatai Mfaransa, Mfaransa hamkatai Mtaliano, lakini kuja Afrika Mkenya anapambana na Mtanzania na wote wa Afrika. So hiyo ukabila ndio imefanya division. Ukabila ni uchafu. Muhammad ni one of us. He was a human being, na Allah alimchagua akasema, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaikum jamia. Aya nyingine Allah anasema wama arsalnaka illa kafatan lilalamin bashiran wa nadhira. Aya nyingine Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Aya, tayarisha swali yako ya mwisho niongee na Waislamu. Waislamu takbir.
Allah.